Msimu wa Krismasi na mwaka mpya huwapa wanamuziki wa humu nchini fursa ya kutumbuiza watu katika sehemu mbalimbali na hafla tofauti za burudani. Mwaka huu wanamuziki wa Ohangla ambao wametia fora sana eneo la Nyanza, hata hivyo wanakadiria hasara kufuatia sheria zilizowekwa na idara ya afya kudhibiti msambao wa korona. Wengi wao wamekosa fursa ya kutumbuiza na kupata mapato, kama anavyotuarifu James Latano kutoka Migori.
Muziki aina ya Ohangla umepata umaarufu na kuvutia wengi haswa katika sehemu ya Nyanza. Msimu wa Krismasi huwapa wanamuziki waliobobea na chipukizi jukwaa la burudani na kupata hela za kujikimu kimaisha. Kufuatia janga la COVID-19 na hatua zilizotangazwa na serikali kuidhibiti msambao, haswa makataa ya kufunga sehemu za burudani mapema na wananchi kurejea nyumbani ifikapo saa 4 usiku, wanamuziki wameathirika pakubwa. Ni katika sehemu hii ya burudani viungani mwa mji wa Migori ambapo tunakutana na gwiji wa muziki wa Ohangla John Okinyi Ng'onge, maarufu kwa jina Osogo Winyo. Anatueleza masaibu ambayo yamemkumba na kutisha kuangamiza sekta hii ya muziki.
Hii ugonjwa ni kama tunayo tu, lakini ni kama haijakutokezea, huwezi jua kama wewe ni mgonjwa tayari. Sasa mimi naomba tu watufungulie ili hii mambo ya muziki iendelee, sisi pia tukule, watufungulie tu ama wasongeze hii mambo ya curfew ikuwe hata kama ni saa 5 hapo at least kama before. Ilikuwa sawa juu tulikuwa tunaanza saa 8 ama saa 10 mpaka saa 5 at least.
Ni hali ambayo imepelekea wamiliki wa hoteli mbalimbali kuwalipa wanamuziki wachache ada ya chini ili wapate njia ya kujitegemea.
Tunajaribu tuone kama tunaweza tukapata kidogo, na wasanii pia, kwa vile sasa hivi wamefinyika na bei zao ziko chini kidogo, tunaweza kuwalipa hayo malipo kidogo ambayo wanahitaji, na ndio inabidi sasa tuweze kufurahisha wateja wetu kidogo kidogo, angalau watoke kwa wingi, kwa sababu masaa ya kazi ni machache.
Hawa wanamuziki kwa sababu ya corona tuliona tuwasaidie kupata sukari, pesa ya kula kidogo, tunasaidiana maisha kusudi walikuwa wanaangamia vibaya sana.
Kwa mwanamuziki huyu, hii imekuwa funzo kwa wanamuziki ambao hawajajipanga maishani.
Kuna muda alisema ya kwamba muziki ni raha, lakini kwa dunia ya leo sisi, mimi kama mimi Osogo naona muziki ni faida kwangu juu kuna vitu nimezaa fanya juu ya hiyo muziki.
Ikiwa ni chembilecho wahenga kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, na kwa sasa wanamuziki hawa itawabidi waendeleze muziki yao ili wajipatie riziki ya kila siku. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Migori.